Imesimama imeapa vikali sana ya kwamba hautabarikiwa, ishindwe katika jina la Yesu Kristo, na Mungu anaenda kukuondolea kwa jina la Yesu. Haleluya. Mauti ingine ambayo Mungu anaenda kukuondolea ni mauti ya wokovu wako. Imani yako haitakufa kwa sababu shetani anafanya bidii sana imani yako ikufe, uache kufanyia Mungu kazi, uache kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo mauti Mungu anaondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ingine ambayo Mungu anaenda kuondoa ni mauti katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndoa yako ilikuwa inaenda kuzima, ilikuwa inaenda kuisha, Bwana Yesu asifiwe, haitaisha katika jina la Yesu Kristo, itaweza kusimama tena. Haleluya. Kwa hivyo hizo mauti zote Mungu anakuondolea. Kama kuna jambo yoyote imesukumwa kwa anga yako na wachawi na waganga, Mungu anaondoa katika jina la Yesu Kristo na anaweka uhai kwa jina la Yesu. Hosea 13:14 tupate inasemaje?
Nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Tumepata nabii anasema ya kwamba aliweza kuona mama amevaa papo na alikuwa na mtoto mdogo. Mungu anasema nitawakomboa na nguvu za mauti. Huyo ni Jehova Jau ambaye tunatembea na yeye katika ujumbe huu wa leo, akiwa analeta ukombozi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakukomboa na nguvu za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Anakukomboa na nguvu za kaburi. Haleluya. Sema sitakufa kwa jina la Yesu. Sitakufa kwa jina la Yesu. Hatutakufa, kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Hatutakufa, kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amesimama mbele yako kabisa, anang'ang'ana kabisa kuua baraka zako, ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi mwenye halali, niliweza kuambiwa siku ya kesha, ujumbe ilishuka kwa kina Sikuku saa hiyo hiyo saa. Mchawi alikuwa anazunguka kwao saa hiyo hiyo. Sikuku alisikia aende amkate na panga. Ni ile hakukuwa na uwezo ya kukimbia huko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mkiona tukiimba kama ningepewa mabawa. Angekuwa na mabawa si angeenda mbio? Angekata huyo mchawi mguu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa angalia, Mungu ambaye tunamtumikia aliweza kutuambia chenye kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Sisi tukukuwa tunajua, Bwana Yesu asifiwe, lakini tuliambiwa ya kwamba dakika hii kuna mchawi anazunguka kwa hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile Mungu anatupenda hapa Yawe. Haleluya. Mungu anatupenda kabisa, Mungu anatuongoza vizuri sana, Mungu anatuzungumzia. Kwa hivyo hiyo roho ya mauti ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo ukae ukijua kwamba ukombozi imefika kwako, na kupitia kwa hii mafuta Mungu analeta ukombozi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Analeta pia ukombozi kwenyu. Roho ya mauti riswa. Shinde katika jina la Yesu Kristo. Tena sema riswa. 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 Hiyo roho ya mauti ya kuzikana. Riswa. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Inasema ya kwamba nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Kwa hivyo mapigo ya mauti, Bwana Yesu asifiwe, hayatafaulu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna ujumbe niliweza kuonyeshwa ati kuna kwa nyumba nilikuwa na jambo ya kushangaza, ati nilikuwa na Wafula. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Wafula alikuwa mgonjwa, alikuwa amebakisha kitu kidogo hivi akufe.
Mpaka kuna watu walikuwa wanakuja wanamwangalia waone tu kama atarusha miguu. Walikuwa wanangoja arushe miguu akufe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alikuwa anaingia angalie tu aone anakata roho, anakata roho, anakata roho. Haleluya. Lakini jambo la kushangaza, badala akufe aliamuka, alipata uponyaji akaamuka akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alikuwa anakutakia kukufa ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaweza kupata tena ingine. Kuna mahali tulikuwa na Pastor Edwin na Pastor Helen tukitoa viazi tamu. Bwana Yesu asifiwe. Sema roho ya mauti riswa, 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 riswa. Mungu akuondolee hiyo mauti katika jina la Yesu Kristo. Viazi tamu kiroho inamaanisha kifo. Haleluya. Tulikuwa mahali nao kwa shamba mpaka hiyo ilikuwa imeweka kabisa, mpaka ukifanya tu hivi kamchanga kidogo unaona ndio hii imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Edwin alikuwa anazipata sana. Haleluya. Ni kuzichamusha tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo roho sema riswa, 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 riswa. Hiyo roho ya mauti riswa, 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 riswa. Enda kabisa, enda kabisa, enda kabisa kwa nyumba yako. Hiyo roho ya kushindwa kulipa rent, hiyo roho ya kushindwa kulipa rent, hiyo roho ya kuchakaa, hiyo roho ya kuparara, hiyo roho ya mshahara kidogo, riswi, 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 riswa, riswa, riswa. Hiyo roho ya kuharibu kazi yako, hiyo roho ya kuharibu kazi yako, hiyo roho ya kuua baraka, hiyo roho destiny killer, destiny killer, destiny killer, riswa, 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 riswa. Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu aweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Inasema ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Sema sitaingia kaburini. Watoto wangu hawataingia kaburini. Wazazi wangu hawataingia kaburini. Ndugu zangu hawataingia kaburini. Hiyo roho ya kaburi riswa, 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 twende nayo. Riswa, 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 riswa. Hiyo roho ya kaburi riswa kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Riswa, riswa, twende kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Riswa, hiyo roho ya kaburi, hiyo roho ya kaburi, hiyo roho ya kaburi, hiyo roho ya kaburi. Kuna wimbo ilikuwa inaimba kaburi ni tajiri, kaburi ni tajiri, kaburi ng'anyi, kaburi
Ni tajiri kaburi.
ng'ang'anyi, kaburi. Kwani hamwijui? Na vile mnajua kuiimba.
Yolo
Tuimbie lao. Tuimbie ndio hiyo mshosho atoke. Tuimbie lao.
yololo ni ololo we tajiri kaburi
Kaburi. Steve, tafutie, tafutie. Kaburini hatuingii kwa jina la Yesu. Hatuingii saa hii. Haleluya. Lau, hebu endeleanga. Ai.
ati dunia.
Mbona nasikia kuidansa ama ni vile Mungu ameondoa? Ama inataka kutimia. Ai, nasikia kuidance. Hey. Hey.
Kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi.
Ai.
Kaburi ni tajiri, kaburi mnyang'anyi,
Ni wangapi kwenyu kaburi imemeza?
kaburi mnyang'anyi.
Hebu sema utameza wengine. Katika
Kaburi mnyang'anyi, kaburi tajiri, kaburi mnyang'anyi, kaburi.
Hey.
Tangu mwanzo wa dunia ulipochukua Abeli mwanadamu wa kwanza hadi leo hujashiba
Ehe. Oh. Oh. Haujashiba kaburi?
kaburi.
Karibu kaburi itumeze Wafula. Sasa tungekuwa hapa tukisema tu Wafula wetu walienda. Sasa hii wanayawe hawangechanga za matanga. Wanayawe usicheze nao. Wafula, shukuru Mungu kwa hapo. Hao wanayawe si watu wazuri. Hawangechanga za matanga na ya za welfare. Wewe Wafula, simama kwa Wafula. Simama kwa ucheze Mungu wewe. Hey. Wafula, onyesha shetani ulishinda. Wanadamu wangetoa kitu. Ungekuwa tu ulilala kwa jeneza. Wewe unajua hao wanayawe, si eti usione wanacheka. Hata welfare ingetoka. So simama udansi kidogo, hautakufa. Kila mtu simama. Hey, hiyo roho ya mauti ishindwe.
Shindwa katika jina la Yesu.
Hakuna mwingine anakufa. Hakuna mwingine anakufa.
Waliotutumbuiza midundo moto ulichukua
Ay. Oh. Na mawazo yako ihesabu ni wangapi wameenda wenye unajua kwa boma yenu, dada zako wenye umezika, ndugu zako wenye umezika, watoto wenyu, wazazi, shosho. Ni juzi tu umezika shosho, shosho mwenye alikuwa anakupenda. Oh, baba yako mzazi. Oh. Ambia kaburi hautachukua mwingine.
walikufa juu ya kaburi.
Hey. Hey. Hata kunyang'anya tena huyo kaburi.
Tanzania pia wanaomboleza.
Hey. Hey. Tanzania wanaombeleza.
Nyerere baba wa taifa, Mwalimu kaburi ulimchukua, juzi umechukua
Aha. Hey. Hey. Kuwa. Wana Kanumba.
siwezi kusahau Zedekia mchukua.
Oh, Zedekia. Oh, Zedekia mwimbaji mkubwa sana.
Unataka nini wewe?
Kaburi unataka nini? Tukae chini. Wana yao usicheze nao Wafula. Cheze nao wana yao. Wangechanga za matanga. Wangeanza tu Wafula kwa welfare. Usicheze na hao, aje ni viburi, usicheze nao. Usicheze nao watu. Kama yuko kwa Wafula, kwa welfare, ateremshwe na hasi mbio mbio. Hivyo ndio ingekuwa Wafula. Mungu anakupenda. Mungu amenionyesha hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanaingia waone kama amekata roho. Haleluya. Lakini kumaanisha kama Mungu amenifunulia maono kupitia kwa Wafula kwa mkia leo, ile ugonjwa yake ilikuwa ya kifo. Hiyo ilikuwa ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda na Wafula. Haleluya. Daktari anamwambia mahali umefikia, ukikaa another day hatuyuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wafula akaanza, niko na bibi yangu, niko na watoto wangu. Wafula alikuwa anaona akienda tu kwa hiyo kisu, hivyo ndio ameisha. Akaanza kusema niko na bibi yangu, niko na watoto wangu. Nikamwambia Wafula, kwa nini unatuchekesha wakati kama huu? Mbona saa hiyo tumbo yake iko huko? Wafula, unatuchekesha wakati kama huu? Si ukubali tu waende wafanye nini? Wapasue tu, waoperate. Haleluya. Ndio huyo tuko naye, ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na najua tu hivi juzi wenye alikuwa ni nyumbani, Mjulu ameichapa. Ameichapa. Hata saa hii ana kiu. Na hata ameacha amepanda mpaka mahindi. Bila ako tu hapo. Uwe kako hiyo kaburi mnyang'anyi. Ilikuwa itunyang'anye mtu wetu. Mtu wetu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia shetani hautachukua mwingine. Kaburi hautachukua mwingine. Kaburi hautameza mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipate watu watano wenye kuna mtu alimezwa kwenyu mpaka saa hii hujaisahau. Tupate wa kwanza. Yeah, Anastasia.